Na mtazamaji, taarifa zaidi katika kaunti ya Bungoma ni kwamba wafanyabiashara wa Bungoma wanakadiria hasara baada ya serikali ya kaunti hiyo kubomoa nyumba na vibanda vilivyojengwa karibu na maeneo ya barabarani. Wakazi hao wakisema muda waliopewa ili kujipanga kuokoa mali yao ulikuwa ni mchache mno. Vilevile wafanyabiashara hao wakiongozwa na viongozi wa kaunti wameiomba serikali kuwasaidia ili mali yao isiharibiwe kiholela. Wakati huo huo, aliyekuwa mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi ametofautiana na wakuu wa kaunti kwa kusema kuwa ilani iliyotolewa hapo jana kwa wafanyabiashara hao kujipanga, ila wakuu wa kaunti wamekataa madai hayo na kusema wakazi walipewa ilani hiyo mwaka jana.
Mimi jana jioni nimepata simu kutoka wale watasimamia msikiti ya town hapa ya Jamia Mosque ya kwamba msikiti inabomolewa usiku, na nilikuwa katika boma langu wakati nimeenda nikapata serikali ya kaunti imebomoa msikiti ile wale Waislamu hapa katika kaunti ya Bungoma. Ile msikiti ya kwanza katika kaunti ya Bungoma ilibomolewa jana usiku Jamia. Leo hii asubuhi nimekuwa ninaelekea karibu Eldoret, napigiwa simu kuwa gavana wa Bungoma Lusaka na wale viongozi wengine wa Kenya Kwanza wamesema lazima wabomoe vibanda za mama mboga na wale watu maskini wa chini, wale bottom up. Sasa hii nimekuja kufika katika stendi ya Bungoma nimepata wamebomoa.
Jana tu ndio wameambiwa kwamba hizi nyumba zao zitabomolewa. And these are shops, they are not even kiosks. Maduka ambayo imejengwa imekaa hapo miaka mingi watu wakifanyia biashara inabomolewa leo. Tunashutumu mambo ya serikali ya Kenya Kwanza na serikali ya kaunti ya Bungoma kwa hiki kitendo ya kinyama ya kuvunja mali ya wananchi. Look at the destruction that is going on. Hatupingi mtu akitaka kutengeneza mji kama anataka kuboresha, lakini you cannot destroy mali ya watu, property, the way they are doing it. Ikiwa wako na nia nzuri, watafute kama watu wako in spaces they are not supposed to.
Na ninasimama hapa kama mfanyabiashara. Sisi tuko na vitu zetu hapa, mbona wanabomoa vitu? Hata notice wanatupea baada ya siku 5, eh? Wanataka tulipe ushuru. Ushuru tunalipa tukikaa kwa maboma. Tuko na maloans tumechukua, tunalipa kwa hiyo kazi tunafanya. Sasa hivi leo wameangusha hivi, tutalipa na pesa gani? Eh? Watoto shule wanasoma, tutalipa aje pesa? Nyinyi mnapanga mikutano kila wiki, mnaenda mnarudi, mnatuambia tunawapangia nyinyi, mnatupangia sisi kutubomolea. Sisi tunaumia. Mkibomoa vitu mwanze na za wakubwa kwanza. Hapo juu inafaa mpange vizuri, muende mbomoe barabara, hapana bomoa msikiti peke yake.
Exactly.
Eh?
Nani hao wanapanga mikutano?
Wa viongozi hao wanapanga.
Jambo ambalo linaudhi kwa sababu ninakumbuka kuna wakati tumekuwa na bwana saa sita na nikaenda nikapeleka proposal, tukaandika proposal tukapeleka kwake. Wanasema kwamba walipewa watu notice December, ambapo kwamba wanasema ilikuwa gazetted. Mimi nauliza kama ilikuwa gazetted, kuna mama mboga ambaye huwa anaenda kusoma gazeti. Secondly, hiyo proposal yenye tuliandika hata niko na kopi yake haijawahi jibu hata siku ya leo. Wamekuja juzi ambapo ni Friday jioni na kuweka X mahali ambapo hakuna kiongozi ambaye alikuwa amehusika.